Bwana, wahenga wanasema kwamba kuna jambo lenye mwanzo likakosa mwisho, na huu ni usemi ambao unakureflect moja kwa moja jambo ambalo limeweza kutokea katika upande mzima wa Country Boy na timu nzima ya Konde Gang Music Worldwide ikiongozwa na mkurugenzi wa record label hiyo ambaye ni Rajabu Dukali ama Harmonize. Of course tunafahamu kwamba moja kati ya wasanii ambao wamekuwa kizazi kipya na wakifanya vizuri kwelikweli katika game hili la hip hop na katika upande huu wa rap, basi Country Boy amekuwa ni mmoja wao, na tunafahamu kwamba amekuwa akiwa motivate vijana wengi katika kuingia katika game hii ya hip hop na rap artist katika upande mzima wa muziki huu wa kizazi kipya katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, tunafahamu kwamba Country Boy alikuwa amesainiwa na lebo hiyo nzima ya Konde Gang Music Worldwide katika upande ule mzima wa Salasala na kiongoza na mkurugenzi wao ambaye ni Rajabu Dukali ama Harmonize. Lakini unafahamu kwamba siku ile ya juzi walikuwa wakifanya party pale katika mitaa ile ya Salasala, ikionyesha wazi kabisa kwamba wanamuaga Country Boy kutoka kwenye lebo ile ya Konde Gang na kwenda kuanzisha maisha yake mengine katika lebo tofauti tofauti na katika usimamizi mwingine wa muziki katika game hili la hip hop na katika game hili nzima la Tanzania. Sasa tunafahamu kwamba Country Boy sasa hivi yupo chini ya meneja wake ambaye ni Petit Mane kutoka pale Masaki. Bwana, tunafahamu kwamba Petit Mane amekuwa akiwaongoza vijana wengi katika game hili la muziki wa kizazi kipya. Tunawafahamu kwamba amekuwa akiwaongoza wakina Langu Lunya, wakina Salmin Swaga, wakina Conboi na kundi zima la OMG na vijana wengine tofauti tofauti katika game hili la muziki wa kizazi kipya. Sasa kumekuwa na kitu ambacho sio kizuri kikiendelea katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa Instagram siku za karibuni, yanazungumzia leo na jana. Kumekuwa na jambo ambalo sio zuri kabisa, na hili jambo ambalo linakuashiria wazi kabisa kwamba kuna ugomvi mkubwa kwelikweli kati ya Country Boy na mkurugenzi wa lebo hili ya Konde Gang ambaye ni Harmonize. Labda nikuibie siri hii ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna ugomvi mkubwa kwelikweli unaendelea kati ya Country Boy na mkurugenzi huyu ambaye ni Harmonize. Tunafahamu kwamba Country Boy kama wiki tatu nyuma alitoa ngoma ile ya Jamani Jamani. Tunafahamu kwamba ngoma hii imekuwa ni ngoma nzuri kweli kweli na watu wameipokea vizuri hasa katika mitandao hii ya kijamii, katika social platform zote, basi imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli katika upande wa rap na katika upande ule wa hip hop na ngoma hizi ambazo zinatolewa na vijana wa kizazi kipya katika upande huo wa hip hop. Lakini tunafahamu kwamba ngoma hii imekuwa ikisapotiwa na watu tofauti tofauti na wanamuziki tofauti tofauti katika page tofauti tofauti, lakini tunafahamu kwamba katika upande mzima wa Harmonize ngoma hii ya Jamani Jamani haijaweza kupostiwa na mkurugenzi huyo ambaye ni Harmonize katika page yake yoyote ya kimtandao wa kijamii katika upande mzima wa social media. Hakuna hata ngoma hiyo moja ambayo ya Jamani Jamani ya Country Boy ilipostiwa na mkurugenzi huyo ambaye ni Harmonize. Sasa watu wamekuwa wakiweka kiulizo kwamba labda hapa ndo kuna chanzo cha ugomvi kutoka kwenye ngoma hii ya Jamani Jamani, labda hii ndo imezua gumzo kwelikweli na kupeleka vitu vingi katika upande mzima wa ugomvi kati ya Country Boy na mtu mzima Harmonize. Inaonyesha wazi kabisa kwamba kuna ugomvi unaendelea kati ya Country Boy na Harmonize kwa sababu mkataba umeweza kuisha, lakini ndio ulipoisha tu basi jambo likaweza kutokea hapo hapo na kwamba hakuna kurenew mkataba kuendelea katika timu hiyo nzima ya Konde Gang ambaye Country Boy ameweza kujiuzulu na kutoka katika timu nzima hiyo ya Konde Gang. Ukiangalia katika peji ya akaunti ile ya Instagram ya Country Boy unaweza kugundua kwamba kama nilivyokuwekea hapo, unaweza kugundua kwamba kuna posti 6 na followers 1,300,000 na kuna following 594. Na ukiangalia kwa makini unagundua kwamba posti zote hizo sita hakuna hata picha moja ya Harmonize. Yaani na pia vile vile ukiangalia pia vizuri kwa kweli utaweza kugundua kwamba katika posti hizo zote sita hakuna kitu ambacho kinaashiria kwamba Country Boy alikuwa katika mahusiano mazuri na timu nzima ya Konde Gang, ikionyesha wazi kabisa kwamba hakuna picha ambayo ipo na Ibra, ipo na Killy, yuko na Angela ama yuko na Harmonize. Yani picha zote ambazo zinahusu karibu yake yeye na timu yake nzima ya Konde Gang basi zimekuwa zimefutwa katika akaunti hiyo ya Instagram ya Country Boy ama Country Wizzy, Gaddafi wa Motown upande huo wa Instagram. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza wazi kabisa kwamba Kuna kitu gani ambacho kinapelekea mpaka Country Boy ama Country Wizzy ameweza kufuta picha zote hizi katika ukurasa wake wa Instagram, ukionyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu gani ambacho kimepelekea mpaka kufuta picha hizo, kwa sababu amekuwa ametoka kwa amani katika timu hiyo nzima ya Konde Gang, lakini picha zote ambazo zinamhusu katika upande huo wa Konde Gang basi zimeweza kufutwa katika akaunti yake hiyo ya Instagram. Watu wengi na waja wengi wa nchi ya Tanzania wamekuwa wakijiuliza swali hilo kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Country Boy na mtu mzima Harmonize. Jambo ni kwamba inavyosemekana kwamba Country Boy ametoka katika lebo ile nzima ya Konde Gang, lakini kwamba hakuna usalama wa kuwa na amani ama usalama ule katika gemu hili la muziki katika upande mzima wa Konde Gang na mtu mzima Amon, yani na mtu mzima Country Boy. Yani kuna ugomvi wa chini chini ambao upo kati ya timu nzima ya Konde Gang na mtu mzima huyu Country Boy ama Country Wizzy Gaddafi wa Motown. Ndio maana Country Boy ameweza kufuta picha zote ambazo zinamhusu yeye akiwa ukaribu na timu nzima ya Konde Gang katika upande wake ule wa Instagram. Basi picha hizo zinaonyesha wazi kabisa kwamba zimeweza kufutwa katika peji nzima ya Country Boy katika upande huo wa Instagram. Ni bwana, mambo ni moto kweli kweli. Hii ni ishara ya wazi kabisa, inakuonyesha wazi kabisa kwamba kuna ulakini katika kuaga katika upande mzima wa Country Boy na kuiaga katika timu yake nzima hiyo ya Konde Gang Music Worldwide ita ile sana sana. Na ukiangalia hata katika video ambayo imekuwa ikisambaa sana sana ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba hii ni party ambayo timu nzima ya Konde Gang wamefanya wamemfanyia mtu mzima Country Boy kumwaga siku hiyo katika lebo hiyo, lakini wazi kabisa kwamba Country Boy hakuwa na amani kabisa. Na ukiangalia hiyo video unaweza kugundua kwamba alikuwa akiitikia kinyonge kabisa kwamba da, yani hayuko na amani na hayuko sawa kabisa na timu hiyo nzima ya Konde Gang. Bwana, kwa makini wangu na kuelewa wangu, kuna kitu ambacho kipo katika upande mzima wa Country Boy na timu nzima ya Konde Gang. Bwana, tuwe karibu na channel hii ili mradi tuweze kudadavua vizuri na kuelewa vizuri kiundani zaidi juu ya jambo hili ambalo linaendelea kati ya Country Boy na mtu mzima Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang. Nitakuletea kila update ambayo inaendelea kati ya Country Wizzy ama Country Boy na timu yake nzima hiyo ya Konde Gang. Bwana, kisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho kila siku kwa ajili ya channel hii pendwa ya East Finance, ili mradi uweze kuwa mjanja kila siku na uweze kupata update kibao kuhusu wasanii wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania na vizazi vyao na vitu ambavyo vinaenda kutokea mara kwa mara katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande huu wa mziki wa Bongo Flava na mziki huu wa hip hop na mziki huu wa rap katika upande mzima wa Country Boy na timu yake nzima ya Konde Gang. Bwana, ukiwa kama mdau, hakikisha comment yako swala hili, tuambie wewe kwa uelewa wako unahisi kuna kitu ambacho hakipo sawa kati ya Country Boy na timu yake nzima hiyo ya Konde Gang, ama kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya watu hao wawili Harmonize na mtu mzima Country Boy. Na pia vile vile nikukumbushe tu hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.